Huku Wakenya zaidi ya milioni 4.5 wakikabiliwa na baa la njaa, baadhi ya wakazi wa Subukia, kaunti ya Nakuru, wameanza msururu wa kuwapa vyakula waathiriwa katika kaunti ya Baringo. Wakiongozwa na wakfu wa Kingori Ngurukie, wanasema kuwa baadhi ya maeneo nchini kama vile Subukia yana chakula cha kutosha.
The issue that we need to focus on is supporting the farmers to get access to the right market and creating the markets, building the markets and preventing the brokers from coming right into the farm so that you can be able to hit the market. We are a population of 700,000. So nearly 30% of our people are faced with hunger. So what we are trying to do now is to try to get whatever support from partners.
Hii mali yenye mnaona mahali hapa si mali yangu ama ya mali ya mtu mmoja. Ni kila mtu ametoa kidogo kidogo, wengine wametoa 2 kgs, 3 kgs, wengine wametoa mahindi, wengine wametoa mboga. Wameamua they want to feed a family somewhere. So I would say it is a time for a Kenyan to share with a Kenyan. A Kenyan to share with a Kenyan. We don't have to wait for the government to do this stuff. We can also do it. Let a Kenyan feed a Kenyan. Let a child feed a child. Let a family feed a family. That would be my urge to all Kenyans.